Wananchi wa mtaa wa Mpakani, kata ya Kwembe, manispaa ya Ubungo, Dar es Salaam, wamelazimika kuvamia ofisi ya serikali ya mtaa wa Kwembe wakitaka kumpiga kijana mmoja anayedaiwa kumlawiti mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 8.
Akishamchukua akipeleka kwenye huo mjumba, wanamzibaga mdomo. Nasikia akapiga kelele.
Kijana huyo aliyekuwa amekamatwa na kuhifadhiwa katika ofisi ya serikali ya mtaa wa Kwembe Mpakani amenusurika kipigo kutoka kwa wananchi wa mtaa huo waliozingira ofisi hiyo mapema asubuhi baada ya askari polisi kufika katika eneo hilo na kufanikiwa kudhibiti usalama wake. Akizungumza na Channel 10 ofisini hapo, mama mzazi wa mtoto huyo amesema alimgundua mtoto wake baada ya mara kadhaa kuona kinyesi kwenye kaptula yake, ndipo alipoamua kumbana mtoto huyo na kumfuatilia kijana anayedaiwa kumfanyia mtoto wake kitendo hicho hadi walipomtia nguvuni.
Ilipofika majuzi usiku, tulimtuma mjomba wake tukamwambia, ukiwa unaenda pale fanya kama unaenda kubana CD. Ili ukishakuwa unabana CD ili asielewe kinachoendelea. Kweli baada ya kwenda pale, ila sasa hapo nikamwambia basi nunueni tu mchele. Kufika pale, ipo na mjomba wake akamwambia mjomba ni yule pale. Mjomba wake ni kitendo tu cha anageuka akakimbia. Akatoka zake pale, mjomba wake akarudi nyumbani akamwambia dada, tumemuona ila yule pale mimi namjua, ila jina lake mimi simjui ni nani.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kwembe Mpakani Watende Gwerilo Kiage amesema mtuhumiwa huyo amekamatwa baada ya jitihada kubwa kufanyika kwa ushirikiano na wananchi, huku baadhi ya wananchi wa eneo hilo wakilaani kitendo hicho.
Tumemtafuta, tumeenda mpaka nyumbani kwake tukamkosa, lakini kadri tunakwenda kuzunguka tukamkuta kuna eneo amekaa, tukamkamata. Tulipomkamata tukaenda naye mpaka nyumbani, tukaenda bila kumfanya chochote, tukaenda pale tukamkuta yule mtoto, tukamhoji, mtu aliyekufanyia hiko kitendo ukimwona unaweza kumjua? Akaniambia ndio. Basi tukamsogeza yule kijana, huyu namfahamu, akasema huyu ndo anayenifanyaga hicho kitendo cha kunibaka. Huwa ananipeleka kwenye pagari, ananibaka. Na ni mara nyingi ananifanyia hicho kitendo.
Hiyo mtoto siku hizi kama amebadilika, nguo zake zinakuwa zina haja muda wote. Na alivyo mjanja sasa hivi toka siku ngapi hizi anajifulia mwenyewe, akioga tu anajifulia mwenyewe. Anajifulia toka lini akaanza kujifulia nguo zake za ndani mtoto mwenyewe. Kwa hiyo ina maana alikuwa uchafu wake ukishamtoka ili asipigwe asijulikane, anawahi kujifulia mwenyewe chooni akienda kuoga.
Kwa upande wake, mkuu wa polisi wa wilaya ya kipolisi Kimara SSP Deogratias Masawe aliwapongeza wananchi wa mtaa huo kufanikisha kumkamata kijana huyo, huku akiwataka wazazi na jamii kwa ujumla kuwa karibu na watoto wao ili kuweza kubaini changamoto wanazopitia ikiwemo vitendo vya ulawiti na ubakaji.
Haya matukio ya ukatili dhidi ya watoto wetu, aidha wa kiume au wa kike, sasa hivi yameshika kasi. Lakini sisi wazazi au wakazi wote ndio tuna jukumu la kuwalinda watoto wetu. Tunaelewana? Tuna jukumu la kuwalinda watoto wetu kwa sababu hawa wanawafanyia ukatili watoto wetu, wengine tunaona wakiwa na hao watoto, unamjua kabisa huyu mtoto una fulani yupo na mtu ambaye hajulikani, lakini uchukue hatua ya kumuuliza yule mtoto huyu ni nani.
Hamisi Mkotia, Channel 10, Dar es Salaam.